Spider-Man, Aquaman, Wonder Woman na kazi nyingine kama Merlin zinatumia wahusika kama Dragon, lakini matumizi ya vikaragosi katika animation, dunia ya wanawake, mgeni kutoka sayari nyingine, hiyo ni wahusika maroboti wanavyotenda katika kazi ya fasihi. Ni baadhi ya kazi ambazo zimeleta mapinduzi makubwa katika fasihi ya kidunia pamoja na fasihi ya Kiswahili. Mpenzi mtazamaji wa Mwanangu Project, leo tunaenda kuangalia kipengele cha wahusika katika kazi ya fasihi. Karibuni sana. Awali ya yote, subscribe katika chaneli yetu ili uweze kupata mwendelezo wa vipindi hivi tunavyovirusha kutoka hapa Mwanangu Project. Karibu sana. Tunapokuwa tunazungumzia wahusika katika fasihi, ni jumla ya vitu, viumbe, watu, mazingira na vitu vilivyotumika kuwasilisha kazi ya fasihi. Dhana ya wahusika katika fasihi ni pana na tunaweza tukajadili wahusika katika fasihi simulizi, tunaweza tukajadili wahusika katika fasihi andishi, lakini tunaangalia fasihi kwa ujumla. Tutagusa fasihi simulizi na fasihi andishi kwa pamoja, lakini kwa ujumla tuna aina kuu mbili za wahusika, ambapo tuna wahusika wakuu na wahusika wasaidizi. Kwa hiyo mhusika mkuu anabeba dhamira kuu, anaathiriwa na dhamira kuu, anajitokeza kuanzia mwanzo wa kazi ya fasihi hadi mwisho wa kazi ya fasihi. Unapokuwa umeandika riwaya, tamthilia na kazi zingine za kifasihi, tunamtazama mhusika mkuu kwa kuangalia alivyojitokeza kuanzia mwanzo hadi mwisho wa kazi ya fasihi. Anabeba dhamira kuu na anaathiriwa na dhamira kuu. Huyu anaitwa mhusika mkuu. Lakini mhusika msaidizi au wahusika wadogo wadogo, hawa ni wahusika ambao wapo kwa ajili ya kumsaidia mhusika mkuu. Wanajitokeza kwenye baadhi ya kazi za fasihi, hawajitokezi kuanzia mwanzo hadi mwisho. Ni wahusika ambao wapo kwa ajili ya kumsaidia mhusika mkuu, na hawa mara nyingi wanabeba dhamira ndogo ndogo. Unapotengeneza kazi yako, kunakuwa na wahusika, labda kama ni tamthilia, ni filamu, ni riwaya, ni ukuta labda mhusika mwingine amefia njiani, mwingine alikuwa ni mwalimu tu anafundisha, lakini lengo la ile kazi sio kumuonyesha yule mwalimu, ni kuonyesha maisha ya yule mwanafunzi. Kwa hiyo kuna mhusika anajitokeza kwa ajili ya kumsaidia tu mhusika mkuu. Hawa wanabeba dhamira ndogo ndogo. Unaweza ukakuta kwamba kazi ya fasihi inahusiana labda na mapenzi, lakini katika kuhusiana na mapenzi kuna mhusika mdogo ambaye anakuja kuonyesha usaliti ndani ya mapenzi. Kazi inahusiana na uongozi, kuna wahusika wadogo wadogo ambao watakuja kuonyesha masuala ya rushwa, kuonyesha vitu vingine ambavyo ni tofauti na ile dhana kubwa ya uongozi. Kwa wao wapo kwa ajili ya kumsaidia mhusika mkuu, wao wanabeba zile dhamira ndogo ndogo, lakini pia wanaathiriwa pia na dhamira kuu, kwa sababu ndo dhamira ambayo inatawala katika kazi ya fasihi. Hawa tunawaita ni wahusika wadogo wadogo. Kwa mfano tukichukulia tamthilia ya Ngoswe Penzi Kitovu cha Uzembe, tunamwangalia Ngoswe mwenyewe ni mhusika mkuu, anajitokeza kuanzia mwanzo wa kazi ya fasihi hadi mwisho wa kazi ya fasihi. Lakini mle kunakuwa na wahusika wengine wadogo wadogo. Kunakuwa na Mama Inda ambaye ni mhusika mdogo mdogo, amejitokeza tu kwa ajili ya kushauri malezi ya mtoto na wahusika wengine. Lakini ukiangalia kwenye kazi zingine pia, kwa mfano ukiangalia kitabu cha Orodha utakuta na Furaha ambaye Furaha ni mhusika mkuu, anajitokeza kuanzia mwanzo hadi mwisho wa kazi ya fasihi. Lakini Mama Furaha pia anakuwa ni mhusika mkuu, anajitokeza kuanzia mwanzo hadi mwisho wa kazi ya fasihi. Lakini kuna wahusika wengine wadogo wadogo ambao wenyewe wanajitokeza katikati ya kazi ya fasihi. Ukiangalia kazi kama Takadini, Takadini ni mhusika mkuu, Sekai ni mhusika mkuu, wanajitokeza kuanzia mwanzo hadi mwisho. Lakini kule unakutana na kina Namo na wengine ambao wanajitokeza katika baadhi tu ya vipengele vya kazi ya fasihi. Kwa hiyo hapa tunakuwa na aina mbili za wahusika ambapo ni mhusika mkuu na mhusika msaidizi. Hao wahusika wasaidizi muda mwingine wanaitwa wahusika wadogo wadogo. Lakini tunaweza tukawatazama wahusika kulingana na tabia zao. Aina za wahusika kulingana na tabia, ambapo hapa kuna aina kuu tatu za wahusika. Aina ya kwanza wanaitwa ni wahusika duara au wahusika mviringo. Lakini aina ya pili ni wahusika bapa na aina ya tatu ni wahusika wa foili. Hizi ni aina za wahusika kulingana na tabia. Sasa tukiangalia mhusika duara, huyu ni mhusika ambaye tabia zake zinabadilika. Huyu anaitwa mhusika duara. Unaweza kutengeneza kazi ya fasihi kwamba yule mhusika mwanzoni alikuwa na msimamo fulani au alikuwa na tabia fulani, lakini baadaye akaja akabadilika. Kwa mfano, unatengeneza kazi ya mtu ambaye ana maadili mazuri na nini, lakini mwisho wa siku anakuja anaanza kunywa pombe, anabadilika, anakuwa mtu tofauti kabisa. Kwa mfano tukizungumzia tabia inabadilika. Mazoea katika Ngoswe Penzi Kitovu cha Uzembe. Mazoea Akawa ni mhusika ambaye anabadilika, kwamba mwanzoni alikuwa na msimamo, alikuwa na mchumba wake, lakini baada ya kushawishiwa na Ngoswe Mazoea akabadilika kabisa kitabia. Huyu ni mhusika ambaye anabadilika. Lakini kuna mhusika bapa. Mhusika bapa huyu ni aina ya mhusika ambaye tabia zake hazibadiliki. Kwa hiyo tabia za mhusika bapa hazibadiliki kabisa bila kuzingatia mazingira anayokutana nayo wala ugumu wa maisha anayokutana nao, tabia yake haibadiliki. Kwa mfano, kwa upande wa Takadini tunaangalia ile jamii ya Mzee Masasa, watu wengi tabia zao baada ya kufika wakawa na mtazamo tofauti juu ya Takadini, lakini kadiri siku zilivyoenda walivyoishi na Takadini wakawa wanabadilisha misimamo yao na tabia zao zikawa zinabadilika kabisa. Kwa hiyo tunapokuwa tunaangalia mhusika kulingana na tabia, tunakuwa na hizo aina mbili, mhusika duara na mhusika bapa, ambao mmoja tabia zinabadilika mhusika duara, lakini mhusika bapa tabia yake haibadiliki. Lakini aina ya tatu ni wahusika wa foili. Wahusika wa foili. Wahusika wa foili ni aina ya wahusika ambao wapo kwa ajili ya kudhihirisha tabia za mhusika bapa au mhusika duara. Yaani hawa ni wahusika ambao kazi yao ni kudhihirisha tabia yako, kwamba jinsi gani wewe unabadilika. Kwa mfano, unaweza kutengeneza kazi ya fasihi. Kuna mtu ana tabia nzuri kabisa, ana tabia nzuri, lakini akaenda barabarani kununua miogo. Baada ya kufika akasema naomba kipande cha muhogo. Yule mama akampa miogo, yule mtu akachukua ule muhogo akala. Baada ya kulipa, amelipa shilingi 100, mama akamwambia huu muhogo mimi nauza 500. Yule mtu akakasirika akamtukana yule mama. Mama yuko pale kuonyesha tu kwamba huyu mtu tabia zake zinabadilika. Wahudumu wa baa yupo kwa ajili ya kutuonyesha jinsi gani wewe tabia yako inabadilika. Kwa katika kazi ya fasihi kuna wahusika wengine ambao kazi yao ni kuonyesha kwamba mtu fulani tabia yake inabadilika, mtu fulani habadiliki. Hao ni wanaitwa wahusika wa foili. Yaani wahusika wa foili wapo kwa ajili ya kudhihirisha mhusika bapa na mhusika duara tabia zao. Kwa hiyo hizo ni aina za wahusika kulingana na tabia zao. Kingine ni aina ya wahusika katika fasihi simulizi. Tunapokuwa katika fasihi simulizi tunakuwa na kipengele kingine cha aina ya wahusika. Kwa hiyo unapoulizwa aina ya wahusika, jaribu kuangalia umeulizwa aina ya wahusika kwenye nini. Tukiwa katika fasihi simulizi tunakuwa na aina tano za wahusika. Aina ya kwanza kuna wahusika binadamu. Lakini aina ya pili ni wahusika wanyama. Aina ya tatu ni vitu, viumbe pamoja na mahali. Na aina ya nne ni fanani. Na aina ya tano ni hadhira. Hizi ndio aina kuu tano za wahusika katika fasihi simulizi. Tunapoongelea aina ya kwanza, wahusika binadamu. Hawa ni watu ambao wanapewa uwezo wa kutenda katika kazi ya fasihi. Hapo zamani za kale kulikuwa na mfalme mmoja. Siku moja huyo mfalme akaondoka akaelekea mtoni. Yule mfalme ni mhusika binadamu. Binti mfalme ni mhusika binadamu. Wale watu wanaotenda ndani ya kazi ya fasihi, wale ni wahusika binadamu katika fasihi simulizi. Wahusika wanyama. Hapo zamani za kale kulikuwa na sungura na fisi. Sungura na fisi walikuwa marafiki. Siku moja wakaondoka, yule fisi, yule sungura, wale ni wahusika wanyama. Ni wanyama wanaopewa uwezo wa kutenda katika kazi ya fasihi, au ni wahusika wanyama. Vitu, viumbe pamoja na mahali. Hivi ni vitu na viumbe mbalimbali ambavyo vinapewa uwezo wa kutenda katika kazi ya fasihi. Kwa mfano, mazimwi, vikaragosi, madubwana, vichuguu, mti. Mashika mti unakwambia nirudishe ulikonitoa. Yaani vile vitu tofauti na wanyama, tofauti na binadamu vinapewa uwezo wa kutenda. Au ni aina ya wahusika wa fasihi simulizi. Wahusika fanani. Fanani ni mtoaji wa kazi ya fasihi. Mtoaji wa kazi ya fasihi. Sasa fanani katika kazi ya fasihi ni aina ya mhusika kwa sababu fanani huwa anatenda. Kwa sababu kazi ya fasihi inahusisha usimulizi wa hadithi na anayesimulia ile kazi ni fanani. Kwa fanani anajivisha kwa sababu hagarabu hadhira wa fasihi simulizi huwa anatenda. Hadhira wa fasihi simulizi anashiriki katika kujibu maswali, tendawili, tega, tega nikutegue, mtego wa panya. Hadhira anatenda. Hadhira anakuwa ni mhusika katika kazi ya fasihi. Hadhira anaweza kushiriki katika kupiga makofi, hadhira anaweza kushiriki katika kuandaa jukwaa, lakini hadhira anaweza kushiriki kuuliza maswali pia. Hapo zamani za kale sungura na fisi walikuwa marafiki. Hadhira anauliza, hivi babu, kweli sungura na fisi walikuwa marafiki?
Kwa hiyo katika fasihi simulizi tunakuwa na hizo aina tano za wahusika. Wahusika watu kutoka sayari nyingine, maroboti, wahusika wa ajabu ajabu. Kwa mfano kuna movie mbalimbali ukuta miti inaongea, vitu tofauti vinakuwa vinatenda. Hiyo ni athari ya maendeleo ya sayansi na teknolojia kiasi ya kwamba sasa wahusika wa fasihi simulizi wanaingizwa katika fasihi andishi. Hayo ni maendeleo pia. Katika fasihi ya Kiswahili bado tuna uhaba mkubwa sana wa kazi za fasihi andishi ambazo zimetumia wahusika wa fasihi simulizi. Nafikiri ni wakati mwafaka sasa wa kuisukuma fasihi ya Kiswahili iweze kwenda mbele. Wale waigizaji wa filamu waweze kuwatumia pia wahusika wanyama na wahusika wengine ambao ni wahusika wa fasihi simulizi katika fasihi andishi. Naamini kwamba tutafika mbali. Asante sana, niendelee kuwakaribisha katika vipindi vyetu vya Mwanangu Project. Tuendelee kufuatilia vipindi vijavyo. Asante sana.